Wa mfalme wa nyika Simba, lakini leo wanacheza bila mashabiki baada ya kuzuiwa na shirikisho la soka barani Afrika. Simba, angalia namna wanavyocheza kwenye uwanja ambao uko hauna mashabiki kabisa, ni empty stadium. Lakini kocha mkuu Fadlu Davids ameanza na Leonel Ateba akiwa ni mshambuliaji. Nyuma yake kuna wachezaji watatu, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis Prosper. Viungo wawili ni Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma. Golikipa ni Musa Kamara Pinpin, wakati Mohamed Hussein kapteni yuko kushoto na mbavu ya kulia ni Salum Kapombe Shomari na Shefondo Malon na Abdul Razak Hamza. Wao wanacheza nafasi ya ulinzi wa kati ndani ya kikosi cha Fadlu Davids. Vijana hawa ambao wameshakusanya alama 10 na mechi ya mwisho wametoka sare 1-1 dhidi ya FC Bravos, na baada ya hapo wakafuzu moja kwa moja kwenda robo finali ya michuano hii. Mchezaji wa kuchungwa Ibrahim ama Ibrahim Dibi yuko pale. Waamuzi wanatoka Msumbiji na Lesotho, lakini mwamuzi wa kati ni Arsenio, ni Celso Armindo Alvahao kutoka Msumbiji. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Arsesio Shadrack Maringule kutoka Msumbiji pia. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Sur Patsone kutoka Lesotho na Lebalang Martin kutoka Lesotho ni mwamuzi wa akiba. Kikosi hicho cha CS Constantine, Brahimi Dibi ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, lakini pia yuko Milud Rebai wakiwa wameshaanza, bila kusahau Zakaria Bensha na Mohamed Benshaira, golikipa akiwa ni Zakaria Qualifier. Hawa ni vijana wa CS Constantine ambao hivi sasa ni kinara wa kundi A. Simba wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, bila shaka kuibuka vinara wa kundi A. Mesala Meba yuko pale katikati. Wacha tuone mambo jinsi yatakavyokwenda katika mchezo huu. Ni mechi nzuri ya kuishuhudia, na Januari 12 Simba walikata tiketi ya kucheza robo finali dhidi ya FC Bravos, lakini kabla ya hapo walitoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia Januari 5 mwaka huu. Na mechi ya kwanza kabisa ya michuano ya Simba walicheza Novemba 27, 2024 wakishinda bao 1-0 dhidi ya Bravos ya Angola, bao la penalty ya Wa. Karibu sana uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Watu majukwani wachache, wako viongozi wachache wa Simba, wapo viongozi wachache wa CS Constantine, waandishi wa habari pia, lakini mashabiki wengi wa Simba wako viwanja vya Mwembe Yanga, Dar es Salaam kushuhudia moja kwa moja katika big screen, na wengine wakishuhudia kupitia Azam Sports 1 HD maeneo mbalimbali. Karibu sana, dakika 45 zimeshaanza kipindi cha kwanza cha mchezo huu. Elie Mpanzu yuko na mali, anamwekea sasa Mohamed Hussein. Elie Mpanzu anapoteza boli. Shefondo Malon anaangalia cheze wapi na boli. Abdul Razak Hamza atakuwa nami Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari ya Itete, leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Shefondo Malon, Fabrice Ngoma. Simba wanahitaji ushindi katika mchezo huu kuwa vinara wa kundi A, lakini pia CS Constantine wanahitaji pia ushindi. Wao wanahitaji sare tu katika mchezo huu, na ikitokea mazingira ya namna hiyo watakuwa ni kinara wa kundi A, na faida ya kuwa kinara unaweza kukutana na timu mchekea kiasi, ingawa si kwa 100%. Ama kukiwa wa kwanza huwezi kucheza na wa kwanza wa kundi lingine. Waweka ndani kule, na miongoni mwa timu dume ambazo zimeshafuzu robo finali pamoja na Zamalek na RS Berkane, bingwa mtetezi akiwa ni Zamalek ya Misri. Ni foul. Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, leo anahitaji kweli kweli kupata ushindi. Goalkeeper sasa Musa Kamara Pinpin, Shefondo Malon, Razak Hamza cheza na Fondoh Malone. Kibu Denis atafutwa, ameutoa nje Constantine. Shomari Kapombe anakwenda kurusha mpira ule. Kibu Denis Prosper. Simba kwa mara ya kwanza wanacheza wakiwa wamezuiwa mashabiki katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini kwa maana uzoefu wa kucheza bila mashabiki uwanjani ni kawaida kwa Simba. Mchezaji wa fao Zakaria Bensha, head coach Heredin ametulia. Laid Shahin, Ashraf Odrama anajaribu sasa kuondoka. Rahimi Dibi ameweka pembeni sasa. Zakaria bado mwamuzi anasema nyanyuka, hakuna foul yoyote. Elie Mpanzu na boli sasa. Simba anataka kujibu kwa shambulizi ile counter attack. Elie Mpanzu, Jashale Awa. Mpaka sasa CS Constantine ni vinara, alama 13, Simba 11, nafasi ya pili. Wote wameshafuzu robo finali. Msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Jashale Awa anajaribu kumtafuta Elie Mpanzu kwenda kwa goalkeeper Zakaria Buhalfaya. Zakaria Benshan alaumu kweli kweli. Buwari sasa Boushi, Brahimi Dibi, mmoja kati ya wachezaji wa kuangaliwa sana, na katika mchezo wa kule Algeria Simba akipoteza magoli 2-1 alifunga Brahimi Dibi. Alijaribu kuingia vizuri kabisa Bensha, mwamuzi akasema ni fair challenge, nyanyuka ucheze mpira. Zakaria Bensha yule. Mechi ambayo alipoteza Simba, Abdulrazak Hamza alifunga goli baada ya Mohamed Hussein kufunga bao la kutangulia Desemba 8, 2024, lakini dakika ya 50 kipindi cha pili Dibi akafunga bao kwa magoli yamefuatana fuatana kwa haraka kweli kweli. Abdulrazak Hamza cheza na Musa Kamara, pin pin, Shefondo Malone, Fabrice Ngoma, mdogo mdogo tu Simba anacheza kwao. Shefondo Malone, Abdulrazak Hamza anamtafuta pacha wake katika ulinzi sasa. Shefondo Malone anatafutwa Jashalewa, golikipa Zakaria Halfaya yupo kwenye utulivu mkubwa kabisa. Wanakwenda kurusha CS Constantine anakwenda kurusha sasa Shomari Kapombe, Shefondo Malone, Abdulrazak Hamza, Captain Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, Abdulrazak Hamza, pasi kwa Shefondo Malone, cheza sasa Fabrice Ngoma, Shefondo Malone, Abdulrazak Hamza, CS Constantine wapo katika eneo lao, wote wako nyuma ya mpira. Ngoma Fabrice cheza mbele huko, lakini anacheza golikipa Zakaria Buhalfaya.
Sfaxien ya Tunisia wakishinda magoli 3, Bensha akifunga magoli mawili dakika 30 na 70. Zakaria Bensha, Simba mchunge sana, pamoja na Brahimi Dibi wamekuwa na kiwango kizuri sana katika hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na wameivusha CS Constantine. Ni foul. Mwamuzi anakwenda kumuonesha kadi ya njano Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper amecheza foul, alimchota mazima bila wasiwasi Houari Bouiche. Houari Bouiche amecheza foul na Kibu Dennis Prosper, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kumbuka mechi ya maajabu kabisa dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia wakishinda 2-1. Kibu Dennis alienda kambani akifunga magoli yote mawili, mechi ambayo ilikuwa na mvutano mkubwa kweli kweli, lakini Mnyama akachukua alama 3 katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mechi ikichezwa Desemba 15 dakika ya 7 na dakika ya 90 plus 7 Kibu alifunga bao baada ya Haji Hassan kufunga bao pia dakika ya 47 kwa Sfaxien. Leo Simba wako nyumbani, hakuna mashabiki uwanjani. Jaribu kucheza mbele, Shomari Kapombe anapambana, mwamuzi anasema ni foul. Houari Bouiche amecheza ndivyo sivyo, mlinzi wa kushoto wa CS Constantine, na bila shaka mwamuzi anakwenda kumwonya kwa kadi ya njano Houari Bouiche. Yuko chini bado Shomari Kapombe, mlinzi mwandamizi ndani ya Simba akigangwa pale. Dakika 10 zimekatika, hakuna bao kwa timu zote mbili. Matokeo ya sare yatamaanisha na bila shaka inawezekana unafuu kwake katika hatua ya robo finali. Simba wakiwa wamecheza robo finali nyingi, sasa angalau wanahitaji nusu finali ya mashindano ya CAF. Mwamuzi anasema kaa hapa. Houari Bouiche peke yake akitengeneza ukuta mwembamba kweli kweli. Bila shaka ni maelekezo kutoka kwa Zakaria Buhalfaya, goalkeeper, na Zimbwe Junior left footer mzuri sana, captain wa Simba yuko nyuma ya boli. Mohamed Hussein ameshapima hatua zile, Zimwe anajaribu kuweka ndani kule, wanaondosha vizuri kabisa ile. Tosin Omoyele wanakwenda kurusha Simba.